Unaambiwa kwamba unapofanya mambo fanya kimya kimya. Jamani, katika huu ulimwengu watu hawapendani. Hapa ulimwenguni hakuna anayempendea mwenziwe jema. Kama ulikuwa hujui, kaa kwa kujua. Na usidhanie eti ni marafiki ndio hawapendi mazuri yako, hata ndugu zako wa damu, hata watu wako wa karibu. Siku hizi hakuna anayempendea mwingine. Yaani siku hizi kila mtu binadamu wamejaliwa roho mbaya, roho za kutu. Kila mtu anatamani amuone mwenziwe kila wakati anakuwa, yani mambo yake hayamwendei. Ndo raha yake hiyo. Kwa hiyo katika huu ulimwengu, yule unayemdhania kwamba ni mbaya ndo mzuri, yule unayemuona mzuri kumbe ndo mbaya kabisa. Kwa hiyo usitake kila mtu kujua mipango yako, kila mtu kujua mambo yako, kila mtu kujua 18 zako. Fanya mambo yako kimya kimya, watu waje waone matokeo. Sasa leo nakujuza ni kwa sababu gani unasikia maneno hayo kwamba fanya mambo kimya kimya. Jambo la kwanza, kwa nini ufanye mambo yako kimya kimya? Na hapa tunazungumzia mambo ya maendeleo. Mwenyewe una mpango, unajenga nyumba, unaanzisha jumba la biashara, kuna biashara unaianzisha, kuna nyumba za kukodi unazijenga, ili mradi ni mradi wa maendeleo, kujiendeleza kiuchumi, kujiendeleza kimaisha. Fanya mambo yako kimya kimya. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, utapata muda wa kufocus. Yaani utaepuka presha za binadamu. Wanadamu walimwengu walivyoumbwa, akishajua kwamba wewe kuna mradi unatekeleza, kuna jambo la maendeleo unafanya, basi atataka kujua kwanza pesa umezipata wapi? Je, ilikuwa ni mkopo umeenda ukachukua? Je, ni pesa yako mwenyewe ulikuwa ukijiwekezea? Na kama ni mradi umeanza, pengine hata umeanza tu kununua kiwanja. Ehe, umeniambia kiwanja umekinunua. Ehe, vipi? Una mpango wa kujenga nyumba? Unataka kujenga nyumba ya aina gani? Wapi? Bedrooms ngapi? Ama hiyo nyumba itakuwa inachukua rooms ngapi? Yaani mtu anataka kujua, unakwendaje huu mradi? Jamani, wakati unafanya huo mradi wewe mwenyewe pasi na watu kujua, hata watu wako wa karibu, utapata muda wa kufocus, muda wa kutafakari na kuhakikisha kwamba mipango inakwenda vile inafaa. Sababu ya pili, utawanyima taarifa wasiokupenda na hata wale wabaya wako. Maana amini usiamini, katika huu ulimwengu hakuna mtu ambaye anapendwa na kila mtu. Kila mwanadamu anao watu ambao hawampendi, anao watu ambao hawapendi kumuona anafana mambo yake yanafana. Kwa hiyo the moment unafanya mambo yako kimya kimya, basi utawakosesha wanafiki wabaya wazandiki taarifa. Kwa sababu gani? Watakuwa hawajui kitu gani kinaendelea katika maisha yako, ni hatua gani ya kimaisha unapiga. Wao watakuona tu kila siku uko pale pale tu, kumbe mwenyewe chini ya maji unafanya mambo yako chini chini. Wacha waje washtuke, wapate mshtuko wa moyo, pressure ziwapande pale wanapokuja, wanajua kwamba kumbe mwa fulani tunamchukua ovyo ovyo, tunamchukulia poa poa, kumbe mwenyewe amesimamisha pande kizi la jumba, tena si jumba tu, jumba la kifahari. Sababu nyingine ya kukaa kimya ni kuepusha vita. Watu walimwengu ni watu wa vita, hasa anapojua, hasa anapogundua kwamba aliye karibu yake, rafiki yake, anavuka step ahead. Labda pengine ile step ambayo unavuka wewe unachukua, unamzidi yeye, ndio pale sasa vita vinaanza. Vinaweza kuwa vita vya maneno, vinaweza kuwa vita basi wengine hata kukuendea ugangani na mapangoni, ndugu yangu, kisa ashajua kwamba wewe unavuka hatua nyingine kimaendeleo. Kwa hiyo once umekuwa kwamba humpi, hajui kitu ambacho kinaendelea, utaepuka vita ambavyo vinaweza vikazuilika. Amini usiamini, hata majumba nafikiri unaona mitaani, nyumba zinapojengwa, ushajiuliza kwa nini huwaga zinazingirwa mabati kwanza, Ndio baadaye yale mabati yakija yakiondolewa unakuta mjengo umeiva. Watu wanaepuka vita, mahasidi ni wengi.
Sio kila unayekula naye unacheka naye ni rafiki yako. Wengine unacheka naye tu, lakini ndani kwa ndani anateketea, anaungua swaiba. Kwa hiyo ficha mambo yako. Sababu nyingine ni kuepuka kuvunjika moyo mapema. Wakati ni mipango inaendelea, ukishaanza pengine kusambaza taarifa, kupiga mapicha na kusambazia watu, Kuna wale wanafiki anakwambia, we unajenga nyumba hapa. Hapa basi nyumba ya wapangaji utapata mpangaji nani hapa? Hapa hutapata bro. Hapa huwezi pata mpangaji hata mmoja. Mwenyewe unajenga ni jumba lako la biashara. Mtu anakwambia, hapa ni biashara gani itafanya vizuri hapa? Hapa bro umechemka wewe. Kwa hiyo fanya mambo yako kimya kimya. Kumbuka ni uamuzi umeufanya mwenyewe huo. Usikubali watu kukuingilia. Wanakuingilia kwani wao ni akina nani? Sababu nyingine ni kuepuka maoni mengi. Amini usiamini, msikilizaji na mtazamaji, wakati umeanza kuanika mambo yako wazi, ni mipangilio unafanya. Hata kama umeamua kwamba mwaka wa 2027 mimi badala ya ubunge nitaamua niwanie useneta, basi yale maoni utakayopata mwingine atakufuata, usifanye hivyo, useneta, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo kwa ubunge. Na mwenyewe umeamua kwamba mwaka 2027 mimi nataka kuvuka hatua, basi maoni yatakuwa mengi ndugu yangu, wengine watakuvunja moyo. Ukishaamua ni jambo lifanye wewe mwenyewe, kwa sababu ni uamuzi binafsi ushafanya. Sikiliza roho yako, sikiliza moyo wako. Sababu nyingine ya kukaa kimya wakati unafanya mambo, pia unaweza pata support kutoka kwa watu ambao hata pengine ni wabaya wako. Wajua kwa nini? Once kuna watu wengine katika huu ulimwengu jamani, wanakusaidia tu kwa sababu wanajua wewe uko chini yao. Mtu anakupatia mkopo, mtu anakukopesha kwa sababu tu anajua kwamba wewe uko chini yake, na daima akili yake inamwambia kwamba wewe daima utabaki kuwa chini yake. But the moment umeamua mwenyewe unafanya maendeleo, unavuka hatua nyingine, wakati utakapomwambia sasa ajue kwamba mwa fulani ile beach plot ya mahali fulani iliyoko Diani kumbe ni yake, na si beach plot tu, ana mpango wa kuijenga. Hata ukamfata na mawazo tu ya maneno, hatokupa. Kwa sababu gani? Wewe unavuka hatua, wewe unapiga hatua nyingine, huenda ukamfikia yeye pale alipo, ama hata ukamvuka zaidi. Kwa hiyo the moment ukimwambia, hutapata usaidizi wa aina yoyote, sio wa kifedha, sio wa kiushauri. Kwa hiyo jifunze kukaa kimya. Wacha watu, waache walimwengu, waache wanadamu na waja waone matokeo baada ya kushafanya mambo yako. Jifunze kukaa kimya. Kuna watu katika huu ulimwengu ni mabilionea, lakini hutamuona akiposti biashara zake, hutamuona akiweka waziwazi mipango yake, hutamuona hata familia yake. Ndio mimi huregelea. Kuna watu katika huu ulimwengu wanaishi, ni viongozi ambao tuko nao, hujamuona mkewe, wala hujaona watoto wake, wala hujaona, hajawahi kuona kwamba hili jumba hili la kibiashara linamilikiwa na mtu fulani, hili jumba hili linamilikiwa na mtu. Watu wanafanya mambo kimya kimya. Watu wenye hela zao hufanya mambo kimya, ulimwengu ukaja ukaona matokeo. Hebu jifunze kitu nawe. Ukiwa na mipango, tulia na mipango yako. Wacha waja waje waone mafanikio, matunda yake waje waone. Yaani mtu anapigwa na butwaa mpaka yeye mwenyewe anashangaa, anakuchukulia poa poa tu, siku mbili na kipanda anakuja anasikia kwamba basi ile mijengo unayoiona ile inamilikiwa na mwafulani. Waache waja waanze kujiuliza maswali, na imekuwaje? Waache kwenye taharuki. Mtu anajiuliza maswali hapati.